Sasa hii fundisho ambayo ninafundisha hapa la Mungu moja na Yesu ni mwanae, hata uite Mfilipino kutoka wapi, atafundisha hivyo hivyo ninavyofundisha.
Okay.
Hata uite nani atafundisha hivyo hivyo ninavyofundisha, kwa sababu ni fundisho la Biblia na linaeleweka. Lakini utatu utasikia la Mwankemwa tofauti, la mwingine tofauti. Na kwa sababu wewe najua umehojihoji wengi, utakubaliana na mimi ya kwamba vile Mwankemwa anavyofundisha utatu yake ni tofauti na mwingine.
Tuendelee na ile la kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Kwa sababu tumeshakuwa na mijadala mingi kuhusiana na Utatu Mtakatifu, na hasa kubwa huwa linakuwa ni kumuhusisha Yesu kuwa ndo Mungu mwenyewe. Wengine wanasema ni katika zile nafsi tatu, wengine wanasema Mungu ni mmoja lakini amegawanyika katika nafsi tatu. Nikasema leo tuliongelee wewe mtazamo wako juu ya hili fundisho la utatu, labda unalijuaje juaje? Kwa sababu wengine nikawauliza kama nikimuuliza anasema utatu ulifundishwa na Yesu mwenyewe, lakini nikisomaga vile vitabu mwenyewe kwamba labda katika yale mahubiri ya serious yakifundishwa, anafundisha ubatizo, anafundisha rehema, anafundisha msamaha, mafundisho yote yanayofundishwa sipati kabisa fundisho linalofundisha kuhusiana na kwamba Utatu Mtakatifu upo hivi na hivi. Lakini leo nikasema ngoja tuone wewe mtazamo wako kuhusiana na utatu, kwani ulitoka wapi na uhakika wake hasa ni upi?
Bwana Simulizi, kabla sijakuelezea utatu umetoka wapi, nataka nikueleze shida ya watu ambayo wanaamini utatu.
Ndio. Okay.
Ni kwamba hawajui utatu ni nini.
Okay.
Kwanza Mwankemwa hajui utatu ni nini. Ako na utatu wake ametengeneza hapa Tanzania.
Okay.
Kwa sababu utatu wake anasema Baba ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho ni Yesu. Na wewe tumekuwa na wewe kwenye mjadala. Akasema hakuna Mungu Roho.
Ndio.
Hakuna Mungu Roho kutoka kwa mdomo wake.
Ndio.
Lakini utatu wengine wanasema ni kusema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakishikilia Yohana kitabu cha Mathayo 28:19.
Ndio, leo ubatizo.
Mwende mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa.
Hilo andiko simulizi kwa kweli Yesu alisema kwamba Baba na Mwana na Roho ni Mungu moja?
Hapana.
Hajasema. Hayo ni maneno wanaongeza hapo. Hakuna maneno kama hayo. Sasa sisi tunafaa kujiuliza neno hili la utatu ni nini haswa, linafundisha nini? Neno utatu katika theolojia yake, unajua nimesema theolojia ya utatu na theolojia ya ushoga ni moja. Karibu sasa wananitoa moyo.
Wao hawajaibakiza hivyo ulivyoiweka wewe. Wao wamesema kwamba umesema utatu ni ushoga.
Mimi si kusema hivyo. Unajua sasa wanageuza tena, wanasema ati nimeita Wakristo mashoga. Mimi sikuita mtu shoga. Nililinganisha mafundisho. Hili fundisho linafundisha nini na hili fundisho linafundisha nini? Fundisho la utatu linafundisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ndiyo.
Na linasema Mungu Baba si Mungu Mwana na Mungu Mwana si Mungu Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Tunaelewa? Na ndio naona wanachora triangle.
Ndiyo.
Wanaandika hapo juu Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho ni Mungu. Lakini hapo kando wanasema is not, is not, is not.
Ndiyo.
Yaani Baba si Mwana na Mwana si Roho na Baba si Roho.
Ndiyo.
Lakini wanasema Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo Mungu hawa watatu, badala ya kusema ni Mungu watatu, sasa mnasema ni Mungu mmoja katika hawa watatu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Huo ndio unaitwa utatu, ambao kwa Biblia haupatikani.
Sawa sawa. Okay.
Unaona?
Ndiyo.
Sasa chanzo cha utatu ni upagani. Dini zote za wapagani wa kale wamekuwa na miungu mitatu waliokuwa wanatengeneza, wanaita Mungu moja. Kwa mfano, wapagani wa Babeli ya zamani, ile ya Nimrodi, walimwabudu Nimrodi na mke wake anaitwa Semiramis na mtoto wao anaitwa Tamuzi.
Okay.
Sasa utatu huu wa Nimrodi, Semiramis na Tamuzi ndio sasa umebadilishwa. Nimrodi anaitwa Mungu Baba.
Okay.
Unaona, huyu mwingine ambaye ni mtoto anaitwa Mungu Mwana. Mungu Roho ni huyu mwanamke.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo huyu Mungu Roho ni huyo mwanamke huyo Semiramis.
Okay.
Mungu Baba ni ule Nimrodi.
Okay.
Na Mungu Mwana ni Tamuzi. Unaona eh? Kwa hiyo hilo ni fundisho asili yake ni ya upagani kabisa, kwa Biblia ipatikani. Sasa imekuja ikapakwa mafuta, ikarebeshwa, ikaingizwa kwa akili ya Wakristo. Ukikana wanakuona wewe ni mubishi. Ukiwauliza kuna andiko linasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hawawezi kupata.
Mpaka waunganishe, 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 watengeneze. Lakini hakuna andiko la moja kwa moja linasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho ni Mungu moja. Kwa hivyo kwa jibu langu ni kwamba utatu ni upagani. Ni fundisho la kipagani kutoka kwa wapagani wa kale. Wale akina hawa watu anaitwa nani huyu ambaye alikuwa ni emperor wa Kirumi, Constantine.
Ndiyo.
Wakati walipoingia kwenye dini ya Kikristo, hawakuingia kwa dini ya Kikristo wakaacha imani zao za kipagani. Walikuja na imani hizo za kipagani wakazibadilisha sasa zikaingia kwa kanisa. Sasa badala watu wasome Biblia waondoe hizo upagani, wakakaa na upagani ndani ya kanisa. Sasa Wakristo wameletewa imani za kipagani, wamekubatia upagani na wanadhani ya kwamba wako kwa ukweli. Wamepotea.
Okay.
Wamepotea kabisa.
Sasa unafikiri kuna umuhimu gani wa hili fundisho? Kwa mfano, nimewahi kusikia kwamba kuna baadhi ya madhehebu ya Kikristo hawataki hata uhoji. Ukihoji tu utatu, wewe tayari unaonekana unataka ulete vurugu ndani ya kanisa. Inaonekana ni fundisho muhimu kuliko hata uhoji uungu wa Yesu. Yaani kuliko hata uhoji hata ukombozi wa msalabani, lakini ukihoji ile tu kwamba utatu, wanakuona tayari ni mkosaji. Yaani limekuwa ni fundisho fulani muhimu sana kiasi kwamba ni kama jambo nyeti ambalo ukiligusa ni hatari sana, yani kwamba ikitolewa ni kama Ukristo utakufa sijui.
Ni shetani anajua utatu ukiguzwa watu wamekobolewa.
Okay.
Sasa shetani amewekeza hapo. Ukitaka kupambana na shetani moja kwa moja, guza utatu.
Okay.
Kwa sababu utatu unamfunua, ukishaonyesha uogo wa utatu, unamfunua Mungu wa kweli wa Biblia, anaonekana. Sasa shetani amewekeza hapo kwa utatu, ukiguza watakupiga. Na ndio naona ukiamua kuamua kusema utatu ni uongo, amua kutengwa.
Okay.
Amua kukimbiwa. Amua kubaki peke yako. Na wacha nikwambie, Danieli 7 kuna pembe tatu ziling'olewa wakati upapa ulitokea, Heruli, Fados na Ostrogoth. Wakati fundisho hilo la utatu lilipoletwa rasmi kwa kanisa, waliokataa waliondolewa kabisa kabisa duniani. Waliuawa watu karibu milioni 100 kwa kukataa utatu.
Okay.
Sasa usifikiri ati ni fundisho hivi hivi. Hata sisi mwisho mwisho hatuko salama, lakini tutajitoa muhanga kama ni kukufa acha tukufe, lakini tuseme ukweli kama walivyokufa hao. Na wacha nikuambie, hakuna mtume au nabii amewahi fundisha utatu. Hayuko kwa hii Biblia yote. Ni fundisho la kipagani. Mimi hata nikapigwa mitutu ya bunduki, wacha nikufe tu, lakini utatu ni uongo.
Okay.
Utatu ni uongo. Kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huo ni uongo, uongo ulio wazi. Hata mtoto mdogo kabisa, mtoto ule chekechea hawezi kukubali utatu.
Nikijisomea Biblia mwenyewe naona katika ukombozi wa wanadamu ili wawe Wakristo inatakiwa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuamini kwamba kwanza imani zile kwamba Yesu alikufa msalabani akafufuka, tunaamini kwamba Yesu alitoka kwa Baba. Kuna vitu vingi tunaamini. Hakuna, sioni madhara sana ya mtu kiroho akiukataa utatu kwamba litatokea labda tofauti na mtu akisimama akasema ubatizo upo au Yesu hakufa msalabani wala hakufufuka au hakutoka kwa Baba. Naona hasara yake kiroho ni kubwa kuliko mtu akikataa utatu. Lakini utatu kitawala za kitaasisi hiki za kimadhehebu ya Kikristo, unaonekana utatu ndo top katika vitu vyote ambavyo tuseme, yani ni fundisho ambalo ni kama la amri kwa kila mtu.
Unajua ni fundisho ambalo limewekwa kwenye sheria ya WCC. Sijui kama unajua WCC ni kusemaje.
Hapana.
WCC ni kusema umoja wa makanisa duniani. Kanisa lolote ambalo linahesabiwa ni genuine ni kanisa ambalo limekubali utatu.
Okay.
Kanisa ambalo limekataa utatu linahesabiwa kama kanisa la usushi, kanisa la fitina.
Okay.
Sasa Yesu anasema uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukisema Mungu ni Baba, Mwana na Roho, ndiye Mungu. Na hapa inasema uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu. Kweli sasa atakuwa Yesu ametumwa na Baba, Mwana na Roho ndio walituma Yesu. Sasa Yesu atabaki ni nani?
Okay.
Si unaona hapo inabidi ukatae Baba ama ukatae Mwana. Tunaona katika waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 22 inasema ni nani aliye muongo? Ni yule ambaye anamkataa Baba na anamkataa Mwana. Kwa hivyo lazima ukiri Baba yuko kweli. Ambaye Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Yohana 14:28. Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo usipokiri kuna Baba kweli, Na usipokiri ya kwamba Mungu huyu ambaye ni Baba alimtuma Yesu, hakuna uzima wa milele. Sasa wewe niambie, katika utatu ambaye ni Mungu mtatu, miungu mitatu, kuna Mungu atatuma mwingine?
Hapana, wako sawa.
Si wanasema ni vikao walikaa wakafanya comedy. Ati sasa wewe, ati tukae hapa comedy tukiwa hivi watatu tuseme wewe sasa kutoka leo ujiite baba. Na wewe kutoka leo ujiite mwana.
Okay.
Hiyo si ni comedy?
Okay.
Ile watoto yako uko naye nyumbani wanajifanya baba na mama.
Okay.
Hiyo ni comedy na Mungu hajafanya comedy. Mungu alitupea mwana halisi. Na Mungu ni baba kweli, si aje ni comedy alifanya. Sasa fundisho la utatu lina hatari kubwa. Watu wote wanaamini utatu. Yesu akija leo wote jikoni. Kuna mtu atapata uzima wa milele? Hakuna.
Okay, shida nyingine naiangalia hapa. Tunasema Paulo ndo mtume wa Yesu kwa mataifa. Tuseme ndo aliyetuletea sisi watu ambao si Wayahudi Ukristo. Wakati huo maanake kuna wengine ambao wameipokea hiyo imani wakifundisha. Tunaposema fundisho la utatu limetoka nje likaja ndani ya kanisa, ndani ya Wakristo, inawezekanaje wale ambao hawakuwa na imani wangeleta hiyo imani na ikapokelewa, wakati hawa ndio wahubiri? Yaani nyinyi ndio mnaenda kueneza injili huko, eza kuwabatiza watu, kufanya nini, kuhubiri kuhusiana na Yesu, alafu useme wachukue kwa yale mafundisho yaletwe ndani ya mafundisho yenu ambayo mnafundisha na yakapokelewa, inawezekanaje?
Haiwezekani. Kama kwa kweli wahubiri hao ni wa ukweli. Unajua tunapoogelea hatuogelei kuhusu nyumba fulani. Kwa sababu kanisa la Katoliki wakati liliasi, watu ambao waliona uasi waliondoka. Waliacha kanisa lao hata kama walikuwa wanalipenda na wakaenda wakaabudu kwa ukweli.
Okay.
Sasa hivi hatuwezi kuwazuia watu kuchukua miungu ya uongo, kufanya vitu vibaya. Lakini katika mahali ambapo sisi tutajitenga kwenda kumwabudu Mungu wetu, hatuwezi kumwabudu katika hiyo ushirikina walioingiza. Sasa sijui ulikuwa na lengo gani hapo kwa Paulo?
Nilikuwa nalenga ile kwamba wale ambao walikuwa watawala wa Rumi ndio wameleta utatu. Inawezekanaje wameleta wakati wao walikuwa wanafundishwa, sio walikuwa wanafundisha?
Walileta kama mitume hao wote wamekufa. Si ati ya kwamba walileta kama wako hai. Mwaka wa 325 AD na nani alikuwa hai? Si ni baada ya mitume wote kufa ndio sasa kwa kuwa na kipindi cha giza. Unajua kuna miaka nitakuja kukufanyia hesabu. Wakati mmoja nikufanyie hesabu ambaye ni ya biblical mathematics, yani hesabu ya Biblia ambaye Mungu alikuwa ameweka ya kwamba mtu wa kuasi anatawala na kuua watu miaka 1260.
Okay.
Alianzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1779. Hiyo kipindi yote watu wa Mungu wanateswa. Saa hiyo mitume wamekufa, ni wale wa Kristo ambao walikuwa wamebaki. Ndio sasa hapo ndio kukabaki na mabaki waliokimbilia Marekani kujificha huko, kwa sababu huko Marekani kulikuwa na uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo hiyo kipindi ndicho walileta uongo, na ndio kukabaki ya kwamba ni kanisa moja la Roma linalowafundisha watu, likaficha mpaka Biblia. Watu walikuwa hawawezi kusoma Biblia, wajisomee Biblia. Ilikuwa Biblia inasomwa na mapadri na viongozi wa kanisa. Wewe ukipatwa na Biblia ni shida. Hapo ndipo huyo uongo ukaingia.
Okay. Sawa sawa. Wanapozungumzia kuhusiana na utatu na watu ambao wanatoka, mnaitwa waasi. Mnaitwa waasi kwamba mnaasi imani watu ambao mnatoka. Kwa mfano hata wale waliotoka Romani, Wakatoliki wakaitwa nje ya Katoliki wakaitwa waasi, japokuwa wao wenyewe wanajiita wana matengenezo. Hili jina la uasi hamuoni kama lina waathiri fulani labda katika kuhubiri Injili, watu wanaweza wakapunguza kuamini kile ambacho mnafundisha?
Sasa kitu ambaye mtu mwenye akili zake anafaa kujiuliza, tumeasi nini? Tumeasi kweli ya Biblia? Kama tumeasi ukweli wa Biblia, kweli tunafaa kuitwa waasi wa Mungu. Tumemwasi Mungu. Lakini kama tumeasi dhehebu, dhehebu tukiliasi lina matatizo gani? Sisi tumeasi kweli dhehebu kwa sababu tumekataa fundamental belief za dhehebu. Zinaitwa kanuni za makanisa. Hizo kanuni za makanisa tumeziasi ili tuweze kufuata ukweli wa Biblia. Ukisoma Timotheo, hebu soma Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndio. Hapo umesikia wanajitenga na imani, wasikilize roho za mashetani ama kujitenga na dhehebu.
Hapa amesema watajitenga, wataikana imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kwa hivyo mtu ambaye ameasi imani ndiye anasikiliza roho ya shetani.
Shetani.
Sasa sisi hatujakataa imani. Hebu soma waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 5 ama anzia mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Mimi nimekataa hiyo.
Hapana.
Nimeasi hiyo.
Hapana.
Lakini wale wanasema Yesu ni Mungu mwana wako kwa hiyo.
Okay, hapana.
Sasa nani wameasi?
Okay.
Utatu umewaleta watu kuasi hiyo. Unajua utatu lazima upige Yesu ni mwana wa Mungu kweli.
Okay.
Ukiulizwa utasema ni Yesu ni mwana wa Mungu kwa kujifanya, ni acting. Utasema hata hatukatai ni mwana wa Mungu, lakini ni mwana wa Mungu aje? Sababu natuambia yeye na Baba wanatoshana. Unasema Yesu ni wa milele, Baba ni wa milele. Sasa kama Yesu ni wa milele na Baba ni wa milele, sasa alizaliwa aje?
Okay.
Sinabidi hapo iwe acting.
Ndiyo.
Ati walikaa hivi akaitwa wewe ni mwana kuanzia leo. Huyo ni mwana kweli? Anakuwa mwana by adoption.
Okay.
Unaona, sasa Yesu ni mwana wa Mungu halisi. Na ndio hiyo mimi imani yenye niko naye na sijaasi. Lakini hawa wenye wako kwa utatu wameasi imani hiyo. Hata ukiwauliza nani alikufa msalabani, watakwambia ni mwili. Mwili ambaye uko kwa msalaba ulienda aje hapo mwili? Si mwili unatakikana kuwa umekufa.
Ndiyo.
Mtu ambaye amekufa ni mtu ambaye alikuwa na mwili na roho. Sasa roho ikiondoka ndio huyo mtu amefanyaje? Amekufa. Kwa hivyo mwenye alikufa msalabani alikuwa Yesu. Si ati kwamba ati ni mwili ulipandishwa hapo kuuawa. Mwili ungepelekwa mochari. Unasikia bwana Simulizi?
Sawa sawa.
Kwa hivyo wale ambayo wanaamini fundisho la utatu leo hawawezi kukueleza ukweli kuhusu wokovu wetu. Hawawezi, wamechanganyikiwa. Ndio naona ukimsikiliza Mwankemwa leo, alafu msikilize kesho, ni mwingine, sio ule wa leo. Leo ataongea kingine, kesho ataongea kingine. Hawezi kunyoosha maneno. Kwa sababu ni confusion inaitwa Babylon, watu walio Babeli.
Okay. Okay. Kuna mwingine anauliza swali hili. Mwalimu Ndacha anakubali kwamba Roho Mtakatifu yupo kabisa. Anashikilia imani, anakubali kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo yupo, anakubali kabisa, anakubali kwamba Mungu Baba yupo. Sasa anachosema anakataa utatu nini? Au anakataa tu hilo neno utatu kwa kuwa wao wamerahisisha tu na kuita utatu?
Ndio nikasema ya kwamba kukubali Baba na Mwana yupo na Roho Mtakatifu yupo, huo si utatu. Hiyo inaitwa Godhead ama uungu. Sasa uungu ambaye unapatikana kwa Baba ambaye hajawahi kuzaliwa na hajawahi pewa mamlaka na mtu, ni yeye ambaye ameishi milele. Sasa yeye huyu Baba ndiye ana mwanawe. Huyu Yesu ni wake. Mungu akiulizwa huyu Yesu ni wa nani? Huyu Yesu ni wangu. Unaona? Akiulizwa huyu Roho Mtakatifu ni wa nani? Huyu Roho Mtakatifu ni wangu. Kwa hivyo mimi naamini Mungu yuko na mwana yupo ambaye Mungu ametupea na anatupea roho wake. Sasa hiyo si utatu. Utatu ni kusema ya kwamba huyu mwana ni Mungu mwingine, ule roho ni Mungu mwingine. Sasa inakuwa miungu mingapi? Mitatu. Na Mungu anatuambia msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sasa anawezekanaje tena huyu Mungu aliyetuambia tusikuwe na Mungu mwingine ila yeye atume Mungu mwingine tena atume Mungu mwingine, na ametukataza kuwa na miungu mingine? Simulizi inaingia kwa akili. Mimi siamini ya kwamba mwana ni Mungu mwingine na siamini roho ni Mungu mwingine. Mimi naamini Mungu ni mmoja, Baba wa Yesu. Huyo ndiye Mungu mmoja ambaye hakuna mtu aliyemuona na hakuna mtu ambaye amekaribia mahali yako na hapatikani na mauti na hakufi, lakini Yesu peke yake ndiye amemuona, anaweza kutuambia habari zake. Na Yesu hajawahi kutuambia huyo baba ni nafsi tatu. Yesu anatuambia baba yangu ni mmoja tu.
Okay, hao wanaofundisha kuhusiana na utatu wakifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu wanasema kwa nini wanamweka Roho Mtakatifu kuwa ni nafsi, tofauti na yale ambayo huwa unafundisha wewe kuhusiana na Roho Mtakatifu. Wanasema ni nafsi kwa kuwa Roho mwenyewe anasikitika, analia, anafurahi. Kwa hiyo kama anaweza kufanya hivyo vyote manake na yeye ni nafsi. Hili huwa unaelewaje hili fundisho?
Hivi nikuuliza kabla sijakujibu.
Ndio.
Saa hii tukitokea hapa, sauti tu itokee hapa. Iseme wewe Simulizi na Ndacha kujeni hapa na hatuoni mtu, tutakaa hapa.
Hapana.
Tutasema ni roho ameongea.
Hapana, tuna uhakika.
Sasa huyo roho sasa kwa sababu ni nafsi, unamuona wapi? Si Yesu alikuja hapa na akaonekana?
Ndio.
Kwa nini huyu roho haonekanagi na ni nafsi? Anakuwaka wapi tumuende?
Okay.
Unaona? Sasa nikutuambia tu ako kwa hewa, hewa na anakuwa nafsi aje?
Okay.
Unaona? Sasa ile kitu iko ni kwamba roho wa Mungu anapokuwa ndani ya simulizi, ukisema roho wa Mungu amesikitika sana, ni wewe simulizi ambaye uko na roho wa Mungu. Si ati kwamba roho wako na miguu huku anatembea tembea. Unaona? Malaika wa Mungu akija anakuja na roho wa Mungu.
Okay.
Si ati ya kwamba Mungu ako na kiumbe fulani kinaitwa roho kinatembea mahali. Hiyo si kweli. Ni kama vile Nebukadneza Kitabu cha Danieli 2 mstari wa 3. Anasema Nebukadneza ameota ndoto na roho yake imefadhaika. Sasa kama roho ya Nebukadneza inafadhaika, basi tuseme roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza mwingine, kwa sababu inafadhaika. Inafadhaikaje sasa?
Okay.
Yeah. Kwa hivyo ina maana roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akitupea roho wake, anatupea yeye mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani yetu kwa sababu ametupea roho wake. Si ati ya kwamba ni Mungu roho anakaa ndani yetu, ni Mungu mwenyewe. Waraka wa kwanza Yohana 4:12, hebu soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
4 mstari wa 12 na 13.
Okay.
Hiyo ni mafundisho ya uongo yametokea tu na watu wamekubatia, wamezaliwa wakapata uongo huo. Mtu ajisomee Biblia, si kuibishwa Biblia kama kwaya.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Endelea chini.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Sasa nani anakaa ndani yetu?
Okay, manake ni Mungu anakaa kupitia kwa kutushirikisha Roho wake.
Si ndio? Sasa ukisema sasa roho ni mwingine kando na Mungu. Sasa Mungu atakuwa ndani yetu.
Okay.
Na ndio naona hata Mungu ako ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu kwa sababu amempea Yesu roho wake. Na hajampea roho, Yesu hajapewa roho kwa kipimo, amepewa roho kwa fullness yake. Na ndio maana Yesu anatupea huyo roho. Sasa akitupea huyo roho, sasa Mungu anakaa ndani yetu na Yesu anakaa ndani yetu. Sasa wanakaa wakiwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Yohana 14:23.
Mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Hapo sasa umeelewa nani anakuja kufanya makao kwako?
Yesu na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Si ndio? Sasa watakuja kwako aje? Kwa hivyo ukipata Roho Mtakatifu unapata roho wao.
Okay.
Maana Baba amempea mwana roho. Na huyo roho ambaye mwana alipewa na Baba ndiye anatupea. Maana hakuna roho mbili. Roho ni mmoja tu, roho wa Baba na mwanawe. Kwa hivyo Baba na mwanawe tukiwakubali basi wanakaa ndani yetu wakiwa hao wawili tu.
Okay. Ni faida gani mtu anaipata kwa kukaa na utatu? Maana najiuliza kila siku, ni faida gani mtu anaipata kwa kukubali utatu? Leo niulize hivi. Anapata nini mtu akiukataa utatu, kwamba bwana utatu hakuna? Na kweli nimefuatilia nimeona hakuna, kwa sababu kwa wengine wanasema ni fundisho la imani, inatakiwa uamini. Hakuna mtu anayejua kwa 100% ila inatakiwa uamini. Sasa mtu anapata faida gani kwa kuukataa utatu? Kuna nini anapata labda kwenye roho yake, kwenye wokovu wake, kwenye njia yake ya kumtafuta Mwenyezi Mungu?
Faida yake ni kwamba atamjua Mungu wa kweli na atamjua Yesu, na huo ndio uzima wa milele. Kwa hivyo faida ni kupata uzima wa milele. Yohana 17 mstari wa 3.
Okay, Yohana 17 mstari wa 3.
Hiyo ndio faida. Ukiukataa utatu, faida tele.
Okay. Mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Si hiyo ni faida?
Kweli.
Uzima wa milele utapata kwa kumjua Mungu wa kweli na kumjua Yesu aliyetumwa. Hiyo ndio uzima wa milele.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio faida.
Na wale ambao walisimama sasa, tuseme mpaka leo fundisho la utatu linapiganiwa. Wale ambao walisimama mpaka kwa kipindi kile vifo vinatokea, maana yake watu wanauawa kwa ajili ya kupigania hili fundisho, wao wanaona kama kuna nini kikubwa watakipata iwapo watu wataamini utatu.
Utatu, unajua sasa sisi ni messenger.
Naona wanafundisha kwa ukali kweli kweli utatu.
Sisi ni messenger na tunahitajika kufanya message ya kwanza. Unajua pale katika Ufunuo wa Yohana kuna malaika watatu. Ufunuo wa Yohana 14, 6, 7 na 8 na 9. Na ningetaka nisome.
Okay.
Mtu asije akasema hapana, si hivyo. Inasema hivi katika 14 mstari wa 6 na wa 7 na wa 8 na wa 9. Ujumbe wa kwanza unasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo malaika huyo wa kwanza anawaita watu warudie Mungu na ibada yake ya kweli. Malaika wa pili. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa hivyo watu ambao wako Babeli wanaabudu Mungu wa uongo. Lazima watolewe Babeli kwa kuaminishwa Mungu wa kweli.
Kweli.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake Mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu uliotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hivyo hasira ya Mungu itakuwa na watu wote walioenda kumwabudu mnyama na sanamu yake. Kwa hivyo watu ambao wako kwa utatu, wako kwa mnyama, wako Babeli. Watu wakimkataa Mungu wa utatu, wanatoka kwa mnyama na wanatoka Babeli. Naam. Kwa hivyo kanisa yoyote yenye iko na utatu iko chini ya mnyama. Kanisa yoyote iko na utatu iko Babeli. Kwa hivyo ukitaka kujua kanisa yenye iko Babeli, we angalia tu na Mungu wa utatu. Ukisikia huku kuna Mungu wa utatu, hama, chukua mizigo yako, hama kama ndege.
Ukiwasikiliza wana utatu unaona wao wanaelewana kwamba wameuelewa ule utatu kama ulivyo. Kwa mfano kuna imani ambayo inakiri kabisa kwamba utatu ni fundisho la kiimani, tulikubali kama lilivyo, hakuna mtu anayeelewa elewa vizuri. Kuna wale ambao wanasema wameelewa. Wewe ukiwasikiliza watu unaona kuna ambaye kweli ameelewa na anaweza akaelezea kile ambacho anasema amekielewa kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Maana yake ni fundisho ambalo linafundishwa kwa ukali kabisa, nafikiri kuliko mafundisho mengine yote.
Viongozi wakubwa wa dini, kanisa la Katoliki na tuseme kanisa la SDA, wanakiri hadharani ya kwamba fundisho la utatu ni mystery, ni fumbo ambao haliwezi elezeka.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye sasa hivi anasimama kuelezea utatu, ina maana ya kwamba amekeuka viongozi wa hiyo makanisa. Na ukisikiliza leo, tuongee na mtu leo, tujadili na mtu leo utatu, atajadili kivyake. Utapata ya kwamba hoja zake ni tofauti. Ukiita mwingine anaamini utatu kesho, naye atakuja na za kwake. Ukirudi tena mwingine mwingine na mwingine atakuja na kivyake. Hawawezi kufundisha kama wamenyooka, kwa sababu ni Babylon, inaitwa confusion. Lakini sasa hii fundisho ambayo ninafundisha hapa la Mungu moja na Yesu ni mwanae, hata uite Mfilipino kutoka wapi, atafundisha hivyo hivyo ninavyofundisha.
Okay.
Hata uite nani atafundisha hivyo hivyo ninavyofundisha, kwa sababu ni fundisho la Biblia na linaeleweka. Lakini utatu utasikia la Mwankemwa tofauti, la mwingine tofauti. Na kwa sababu wewe najua umehojihoji wengi, utakubaliana na mimi ya kwamba vile Mwankemwa anavyofundisha utatu yake ni tofauti na mwingine. Na kama kwa sababu unafanya utafiti mahali kwingi, utapata ya kwamba utatu unapofundishwa hawaelewani wanaofundisha.
Okay.
Namna wanavyofundisha ni tofauti. Ukweli uongo?
Okay.
Ukweli uongo?
Ni kweli, ni kweli, nimeona wanaenda tofauti. Hata tu Chaka wa Musa nikimwangalia na Mwankemwa wanakubaliana sehemu zingine kidogo tena wanakuwa wanapishana.
Hata kukubaliana labda wamekuja kunivamia tu. Kwa kunivamia ndio inabidi Shaka aibe wimbo wa Mwankemwa kwa sababu amekuja kunivamia. Lakini Shaka anavyofundisha si vile Mwankemwa anafundisha.
Okay.
Unaona huyu mtu anaitwa Abeli Shiriwa.
Ndiyo.
Abeli Shiriwa anasema hakuna utatu, lakini Yesu ndiye Baba na Yesu ndiye Mwana. Yeye aongelei maneno ya utatu.
Okay.
Yeye anaongelea oneness. Yesu ndiye Baba. Kwa hivyo ukisema Baba ni Yesu na Mwana ni Yesu. Unaona, ingawa anajificha, hataki kusema, lakini ni hivyo nishamuelewa.
Okay.
Si unaona sasa wote wako kikapu kimoja, wakija watakuja kunivamia mimi.
Ndiyo.
Lakini ukiwaambia tuambieni sasa na nyinyi mnafundishaje, utapata ni Babylon. Huyu ana yake, huyu ana yake, huyu ana yake. Hiyo ndio shida.
Okay.
Lakini sasa ukimuuliza Masawe anafundisha nini? Na ningetaka hiyo niambie kama ni tofauti.
Sasa.
Kama umewahi jadili na Masawe ukamhoji kuhusu hili, na wewe umewahi ni hoji, na umewahi kuhoji mtu kama Onyango, tuambie kama kuna tofauti katika vile tunafundisha, kama hatunyoshi.
Ndiyo. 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 Mnafundisha sawa kuhusiana na Mungu ni haya haya maandiko ambayo mnatoa kwenye Biblia hayo hayo.
Yaani hatuhitilafiani, tunanyooka tu zote.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu kile tunafundisha ni kweli, lakini hao kwa sababu si kweli hawaelewani. Ndio maana inaitwa Babylon Confusion.
Sawa mwalimu, nakushukuru sana kwa hiki kipindi. Tuishie hapa tuingie kwenye kipindi kingine.
Asante, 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 shukrani.